Unaambiaje watu wa Bungoma ikizingatia kwamba tuko hapa na mheshimiwa mtarajiwa Zakaria Barasa pia ako ndani, ameingia ndani ya one term.
Huyu Zakaria Barasa ni mtu mimi ninajua sana.
Yeah.
Nilipatana na yeye 208 na amekuwa na mtu ambaye ako na msimamo. Na kama mtakuwa mnapigia huyu kura ya governorship, watu wa Bungoma mtakuwa mmepata bahati kubwa sana. Na kama hamumtaki, mtuletee sisi tuende na yeye kwetu pande ya Kirinyaga. Kama hamumtaki, mtupatie tuende na yeye pande ya Kirinyaga. Kwa sababu kama kuna mtu ana msimamo ni huyu.
Ni huyu.
Kama kuna mtu anajali masilahi ya mwananchi wa kawaida ni huyu. Kama kuna mtu amesimama na ameshindana na Kasongo ni huyu.
Ni huyu.
Kwa hivyo huyu watu wa Bungoma lazima mumchunge sana. Na kama hamumtaki, ninataka kusema tena mtupatie twende na yeye kwetu Kirinyaga.
Huyu ni wetu bwana.
Mnataka Zakaria Barasa? Mnasema ni Barasa. Barasa na Panyako. Sote tuungane tutoe Kasongo. Kasongo aende asiende? Asonge asisonge? We cannot have a president who is abducting and killing our people. We cannot have a president who is depleting our economy. Ilikuwa ni accident kubwa sana, ajali kubwa sana tumejiekelea sisi. Na unajua sisi Wakikuyu ndio tulichagua hii kasia. Hii takataka sisi ndio tulichagua. Sisi ndio tulichagua hii takataka hii kasia. Sasa tumekuja kuomba sisi, tulifanya makosa. Na tunaungama kwamba tulifanya makosa. Nyinyi mmoja mtusaidie kama cousins. Tutoe nani? Sio Kasongo sasa, hata ni takataka. Tutoe hii takataka. Mtasaidia sisi. Watu wa huko mlima wakiongozwa na Riggy G wamesema na wameapa huyu jamaa lazima aende. Na wakasema hii ni maneno ya cousins. Watu wa Kamba wakiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wanasema one term. Watu wa Ingoje wanasema ni one term. Kazi ni wasikizane, kazi ni waongee, watoe Kasongo aende Sugoi. Na huyu Kasongo akienda Sugoi hatafikia hapo peke yake, hata jela tutapeleka yeye. Huyu lazima tupeleke jela. Kenya will not change if we are not going to prosecute Mr. William Ruto. Huyu lazima tutapeleka jela. Huyu lazima vyombo vya kisheria lazima zitamshughulikia wakiwa nao vinyangarika wake wote, because this country must change. Hii nchi lazima iongozwe na mfumo wa sheria na mfumo wa kikatiba, na tutahakikisha vyombo vya sheria vimefanya kazi. Ile mali yote ya umma ameiba lazima itaregeshwa. Hii Nzoia iko hapa, hii Nzoia, hii Nzoia hii na hii pan paper iko hapa, hii lazima itarudia umma. Nimesikia amekopa kama 3.5 trillion. Hiyo pesa yote ameweka kwa mfuko. Wakenya wamewekelewa deni ya 3.5 trillion, jamaa ameweka kwa pesa, alafu anataka tumlipie yeye. Hiyo pesa lazima atarudisha tutakapochukua serikali ya mfumo wa awamu ya sita. Harambee! Harambee! Watu wa Bungoma mnasemaje? Aende asiende? Asonge asisonge? Kasongo ni mwizi sio mwizi? Harambee!
Asante sana, huyo ni wakili Njiru, umesikia akisema one term, lakini tuko na gavana mtarajiwa pia. Nataka tuhakikishie kesho twasija ama hatukuji pale Chwele Kabuchai. Ambia watu wetu.
Watu ya Bungoma, harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Mimi nataka kuhakikishia watu ya Bungoma, leo hii tuko Malava, na kura ya Malava sio kura ya Seth Panyako, ni kura ya kukomboa mtoto wa nyumba ya mle.
Ya Mulembe.
Kura ya Malava ni kura ya Farouk Kibet versus Seth Panyako, si ndio? Kati ya Farouk Kibet na Seth Panyako mnapigia nani?
Seth Panyako
Si mnapigia Seth Panyako? Hiyo naomba. Na kesho sisi tuko Kabuchai. Tunataka tupambane na hii watu. Wanasema hao ndio wanaweza kubeba mipini vizuri. Hata sisi tumejipanga, tutapambana mundu humo. Hata umbwa ikiwa utaitishia kwao kweli? Wacha watutishie, lakini Bungoma anaweza tutishia, si kweli? Sisi sio waoga. Na mimi naambia watu ya Bungoma kesho nitachukua vijana Webuye, naona wengi wameomba, tutaambatana nao tuingie wapi? Kabuchai. Lazima tuende tuombee kijana Eric Wekesa kura. Kitu ya pili mimi naambia watu 2027 wakati mimi nachukua gavana, tukitoka Kanduyi Stadium kuapishwa wote, break ya kwanza ni Nzoia Sugar Company.
Company.
Wale Wahindi wametoka Nzoia 400 wote warudi kwa wao, Raya arudi kwa wao. Na pia Pan Paper tutakuja hapa Hii kampuni pia rudishwe kwa mwananchi wa kawaida. Wacha sisi wenyewe tuumie na kampuni yetu, lakini hatutakubali muhindi atoke India akuja achukue ekari 24,000 kule, akuja Pan Paper achukue ekari 600,000. Hiyo inawezekana kweli? Sasa amebadilisha Webuye imekuwa kama nilikubili, si ndio? Haina chochote. Nyinyi muombe Mungu, msimame, mtembeze jina ya George Natembeya, mtembeze jina ya Kalonzo Musyoka, mtembeze jina ya viongozi wote, ili tukuje tubadilishe Bungoma, tubadilishe Kenya. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana, tukutane Malava, mambo itaendelea kuchemuka.